Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Godfrey Mwalongo, mtumishi wa Mungu kutoka huduma Emmanuel Ministry. Leo tena nawaletea somo jingine linalohusu ndoto na tafsiri zake kibiblia. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote chini ya jua, ili kuingia kwake na kumfundisha kanuni, maelekezo na masharti yake na sheria zake, ili mwanadamu apate kuishi kwa hizo na ili apate kumwokoa yeye na wengine. Ndoto, watu wote chini ya jua tunaota ndoto, lakini makusudi yake nini? Na wengine zimewaletea hofu na mahangaiko mengi, hata wametamani kama kungekuwa kuna sehemu ya kuzuia hizo ndoto, wangezuia wasio wanaota ndoto, maana katika hizo ndoto wamepitia maisha mengi ambaye hawakutaka kuyapitia. Sikiliza, usidharau ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri za ndoto? Leo naanza somo linalohusu mwanamke au wanawake, mwanamke mjamzito. Unaona uko na ujauzito na unataka kujifungua, katikati yako wanatokea watu ambao kila mtu anatoa hoja yake juu ya hali yako, ya tarehe zako na muda wako wa kusubiria hicho kinachotakiwa kuzaliwa. Kila mtu anatoa hoja yake na taratibu zake kuhakikisha kwamba wanaratibu huo muda, kuhakikisha kwamba hicho kinachozaliwa na wao wamehusika. Sikiliza, unajulishwa kuwa kuna jambo kwenye maisha yako ambao unatakiwa kufanikiwa au litokee kwa mafanikio, lakini adui anatokea, anasimamia na kuratibu ili kuzuia usifikie hatima ya muda na wakati sahihi ule wa kuzaliwa huyo mtoto, na hata akizaliwa ijulikane kwamba na yeye alihusika, sio Mungu aliyehusika. Lakini Mungu ana siri hii. Sikiliza neno la Mungu alichoongea Yesu. Biblia inasema hivi: na Mafarisayo walipomuuliza Yesu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Chochote kinachozaliwa hakiji kwa kutoa taarifa. Jana nilikufundisha somo linalohusu kuwa msiri. Usipende kumwambia mtu mambo yako kwamba hicho mimba yako utajifungua lini, na biashara yako na kazi yako na huduma yako utaanza lini na ni wapi. Sikiliza nikwambie, anawaambia hivi, ufalme wa Mungu, aliwajibu na kuambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au upo kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Hauji kwa kuchunguza. Mafanikio yako hayaji kwa kuchunguzwa. Mtoto unataka kumzaa, usisubiri wamchunguze. Mimba ulionaye usisubiri waiatamie. Mimba ulionaye ya mafanikio yako, ya mtoto, iko ndani yako, iko ndani yako. Anawakataza kwamba msimchunguze chunguze, nitakuja lini. Ukuu unayetaka kutokea kazini kwako, au unayetaka kutokea kwenye huduma yako, au unayetaka kutokea kwenye biashara yako, hicho unachotaka kizaliwe, iwe ni mtaji, iwe ni biashara. Yesu anawaambia huo ukuu, huo ufalme hauji kwa kuchunguza chunguza. Na tazama, hawatasema tazama upo huku au upo kule, tazama utazaliwa pale au utazaliwa kijiji fulani au utazaliwa kwenye senta fulani. Hauji kwa kuchunguza chunguza. Akawaambia wanafunzi wake, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku za mwana wa Adamu, msiione tena. Watawaambia tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, msiwafuate. Hao wanayekuzunguka wakati wa kujifungua kwako, hicho kinachotakiwa kuzaliwa, iwe kwenye uchumi, kwenye biashara, iwe kwenye ofisi, waambie Wanaosema tazama utaenda kujifungua sehemu fulani, au tunakushauri sisi bora ungeenda kuanzisha shamba au huduma au taasisi fulani sehemu fulani, waambie hivi, ufalme huu au hichi ninachokifanya hakiji kwa kuchunguzwa chunguzwa. Nimekuambia uwe msiri. Hao unaona wanakuzunguka kwenye kitanda wakati unataka kujifungua jambo, unajulishwa kwamba adui anasimamia kuratibu na kutekeleza, kuhakiki kile kinachozaliwa kisifikie hatima ya mpango wa Mungu aliyokukusudia na wewe mwenyewe, ili upate kufurahia hicho ambacho kinazaliwa. Akaendelea kusema, neno la Mungu linasema, kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu na hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yaani atakuja kama mwizi, kufumba na kufumbua. Ametokea, lakini Yesu sio mwizi. Atakuja, anasema saa msiouzani. Kama umeme unavyowasha una switch, ndivyo atakavyokuwa. Biblia inasema unatakiwa uwe msiri. Jana nikufundisha somo la Samsoni. Kutokuwa msiri kwake kulisababisha Wafilisti wamnyoe nywele, wamuondolee nguvu. Hata wewe hicho unachotaka kujifungua, hicho unachotaka kutekeleza, hicho unachotaka kufanikiwa nacho, mtoto unayetaka azaliwe, iwe wa uchumi, iwe wa wadhifa mbalimbali, usipende kutoa siri. Kama umeme umulikavyo kutoka usiko kujua ghafla, ndivyo watakavyoona kile ambacho Mungu amekusudia maishani mwako kitokee. Sikiliza, anaendelea kusema, lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Yesu alipata mateso mengi na kuzaliwa na kukataliwa na kizazi hiki ili afikie viwango vya ukuu. Usiogope mateso yatakayokukuta kwa adui zako. Usiogope mifyonzo na mifyonyo na kila aina ya vurugu atakazokufanyia adui zako. Lakini hicho alisema ni lazima apate. Unapotaka kwenda kwenye ukuu wowote, usiogope, usiogope uchungu, usiogope maumivu. Wewe endelea kwenda, endelea kupush, endelea kupush mpaka hicho kinachotakiwa kuzaliwa kizaliwe. Mungu akubariki. Somo lingine linahusu, tunaendelea. Anasema hivi, shetani kazi yake, sikiliza. Shetani kazi yake kwa hicho unachotaka kizaliwe ni hichi hapa. Unapenda kutangaza, unapenda kujua watu utafanya biashara gani, au unaenda taasisi gani, au unaenda viwango gani, au utafungua kampuni wapi. Sikiliza hichi. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi alikuwa na jua ilikuwa chini ya miguu yake, na jua kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa na mimba, alikuwa na mimba, alikuwa na hali yake ya kutaka kufanikiwa jambo, kumzaa mtoto, kumzaa mtoto. Naye alikuwa ana mimba akilia, akilia, hali na utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa, joka kubwa. Nimekuambia umeona watu wanakuzunguka kitandani na wewe unataka kujifungua. Kila mmoja anatoa ushauri wake, anaratibu, nataka kutekeleza chochote kinachozaliwa ili kisifikie vile unavyotaka ufurahi au Mungu alivyokusudia. Anasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu. Hawa wanakuzunguka wenye vita. Ukiona rangi nyekundu ni vita. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu vya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na kuziangusha katika nchi. Angalia usije kuangushwa na hicho kinachotaka kuzaliwa kisiangushwe. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake, ili azaapo amle mtoto wake. Angalia, angalia, shetani anataka kukila hicho unachotaka kizaliwe kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye taasisi yako, kwenye kazi yako, ili akimeze. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto, naye akazaa mtoto wa mwanamume, yaani mmiliki au mtawala, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Okay, unataka kumzaa mtoto, unataka kuzaa mtoto ambaye ni mtawala. Kwa nini unatoa toa siri? Kuna mtu ambaye hataki kuwa mtawala. Adui anapiga vita chochote kinachotakiwa kuzaliwa kenye utawala, anapiga vita. Sikiliza. Na mtoto wake, yeye atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, ana uongozi.
Kwa nini unatoa siri ikiwa hujui hicho kinachotakiwa kuzaliwa kwako kina uongozi au hakina, kina ukuu au hakina? Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu, wakati ile joka linaendelea kusubiria litaka kummeza, likafeli. Akanyakuliwa huyo mtoto mpaka kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke aliyejifungua huyo mtoto, aliyejifungua huo uchumi au biashara au kazi au taasisi, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe muda wa siku 1260. Siku 260. Siku 260. Yule joka lilipofeli kufanikisha ule mpango wa kuangamiza ile huduma au ile kazi ya ule mtoto na wale ule mwanamke alikumpata, sikiliza alichofanya. Na yule joka alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi yule mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume kiongozi. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke ende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na yule joka. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye achukuliwe na mto. Yaani maji, ukiona kwenye ulimwengu wa kiroho, alitengeneza magrupu ya watu au maadui wengi ili wamfuatilie. Maji ni watu, ni majaribu yanayotoka kwa watu, maji mengi. Joka alitema, maana yake aliongea, mfuatilieni huyo. Alitema katika kinywa chake. Kinywa cha joka, kinywa ni mikono, kinywa ni maneno. Alitoa maneno kama maji yaliyokuwa mengi. Anasema joka akatoa kinywa, akatoka toa katika kinywa chake nyuma ya huyo kuchukuliwa na huo mto. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, kwa maana mpango wake wa kwanza kumeza mtoto ulishindwa, kumwangamiza yeye mwenyewe ulishindwa. Ndivyo kwa jina la Yesu shetani anashindwa, na kila uadui na maadui huwa wanashindwa, kwa sababu tunamtegemea aliyo kweli, Yesu Kristo wa kweli na Mungu aliyemtuma. Sikiliza, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Joka alipoona ameshindwa yote, akamkasirikia yule mwanamke na kwenda kusimama juu ya mchanga wa bahari kupiga vita juu ya wote walio na ushuhuda wa Yesu, yoyote anayemtangaza Yesu. Kwa hiyo shetani ana vita na yoyote anayemtangaza Yesu, na sisi tumepewa kumshinda kwa kuwa Bwana wetu Yesu ni mshindi na ametushindia, nasi tumeshinda, na zaidi ya kushinda kwa aliyetupenda kwa damu yake pale msalabani. Usiogope, ila uwe mwangalifu kwenye chochote unachokifanya kwenye maisha yako, kutoa siri au kujitangaza kwamba unataka kufanya jambo hili na hili. Sikiliza nikwambie, ukitaka kujua una maadui ambao wewe huwajui, unaweza kukuta umeamka unaenda kwenye biashara yako, ukakuta na mwingine naye anakwambia naenda kwenye biashara, ukakuta unakwenda sehemu unataka kuteka maji, ukakuta na mwingine anataka kuteka maji, ukakuta kwenda unasema saizi mimi nataka kwenda mjini, na mwingine naye unakuta unataka kufunga safari kwenda mjini. Roho ya mafatilizi. Vivyo hivyo na kwa wanaume, ukiona mwanamume unataka kujifungua jambo, mtu yoyote anapiga mbio mbele yako, ukisimama naye anasimama, ukishika hichi naye anashika, ukitaka kufanya hichi naye anafanya, ukitaka kwenda sehemu fulani naye anataka kwenda. Kila unachokifanya anaigiza, amekuwa kama kivuli. Hiyo ni kama mimba kwa mwanamke. Na wewe somo ni hilo hilo. Soma hayo, Mungu atakusaidia, Mungu atakubariki. Shetani anataka kusimamia chochote kinachozaliwa katika maisha yako ili kuhakikisha na kimeza, ili kuhakikisha na ratibu, ili kutekeleza na kukwamisha. Lakini ukimjua Mungu, mjue Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa na yeye. Tunaokolewa bure kwa damu ya Yesu, hujachelewa. Mungu Yesu alikuja akasema, mimi nimekuja kuwafungua waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kututoa katika maonezi. Hujachelewa bado. Sikiliza, Mungu ni mwaminifu na wa kweli. Usipuuze ndoto, usipuuze ndoto. Maisha ya mtu yanaanzia rohoni. Maisha ya mtu yanaanzia rohoni. Kila unachokiishi kesho au baada ya masaa au nusu saa kiliingizwa katika lango na ndoto na Mungu. Aidha alikuonya juu ya maadui zako, aidha alikutangazia kufanikiwa kwake kwa makusudi yake. Kwa hiyo uwe mwangalifu kusikia Kile ulichokiona kwenye ndoto. Usipuuze ndoto. Wengi wamepuuza ndoto, dakika chache tu walikutana na yale ambaye walionyeshwa kwenye ndoto. Usije ukapuuza ndoto na kuambia mtumishi wa Mungu, usije ukapuuza ndoto na kuambia binadamu, we mtu. Mungu anasema yeye ndiyo huyafunua yale yale gizani, mambo yajayo atawapasha habari zake. Mungu ni mwaminifu na wa kweli, ndio maana aliacha mbingu Bwana Yesu akaja kufa kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa jina la Yesu, Mungu akubariki. Tutaonana wakati mwingine tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya yote na kwa ajili ya haya. Amen.